Mungu akufate. Anasema nina mwanangu duniani. Mungu anamwambia shetani, unamtazama Ayubu, hakuna mtu kama huyu. Akaniambia hivi, kuwa makini na maneno kuanzia sasa utakayotamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana wa kinabii.
Oh yes.
Sikiliza, ulimwengu wa roho hauendeshwi tu kwa kupiga riadha. Ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa neno.
Amen.
Tambua neno ambalo lipo kinywani mwako na maneno. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ulinzi wako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kila ina roho za mashambulizi na kila ina roho za visasi na kila aina kombora la kigiza, Baba, kuanzia siku ya leo, acha malaika Mikaeli akawe upande wao, acha malaika Urieli akawe upande wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba ulinzi juu yao, jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaachilia neema mpya juu yao kwa mkono wako wenye nguvu na uwezo, ee Bwana. Robo sakaria mashia rekenderebasaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mwangalie mkono wako.
Kwamba mbona mimi natoa sadaka sana, natoa fungu la kumi, natoa sadaka, kila kinachosemwa kanisani mimi ni wa kwanza. Mbona sifanikiwi? Mbona niko hivi? Jipeleleze ndani, upeleleze moyo wako, wapi umekosea, wapi umeenda tofauti na Mungu. Kwa maana Mungu anahitaji mtu anayenyenyekea kwake, mtu anayemwabudu Mungu pasipo mazoea. Mungu hazoeleki. Mungu kila siku ni mpya. Kwa kutizama kwa macho hivi, nikitizama hivi watu wamenyenyekea, wanampenda Mungu, kumbe ndani ya moyo wake ana mashauri yake, ndani ya moyo wake ana kitu alichonacho anachowaza. Tena anaweza kutoka ndani ya kanisa anaenda nje hata kuwapotosha wengine. Wanapitia makanisani, wanapita makanisani kusema anaitwa mpendwa, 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 kumbe ndani yake yani ni chukizo kwa Bwana, hampendezi Mungu.